Poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Unafahamika kwa majina kama nani?
Naitwa Asha Ali Halfani.
Leo tumeona umeshiriki umisi, umeshinda Miss UDOM. Ni siri gani ambayo imekusababishia mpaka wewe ukashinda leo hii?
Siwezi nikasema ni siri, ila kitu kikubwa ni kujiamini. Kama unaamini unaweza na unaamini katika kila unachokifanya, basi unaweza kufikia pale unapotamani ufike.
Mashindano umeyaonaje?
So siri, hata mimi sikutegemea kama nitashinda, kwa sababu kila msichana, kila binti hapa alikuwa vizuri katika nafasi yake, kila mtu katumia nafasi yake vizuri. Kwa pale mtu kusema kwamba mimi nitaenda kuwa mshindi, yani ilikuwa ni ngumu. Ukimwangalia mwenzio, mbona kama atashinda? Ukimwangalia mwenzio, mbona kama atashinda? Lakini mwisho wa siku judges saw what was better.
Unadhani ni nini ambacho kimekupa ushindi wewe?
Kama nilivyokuambia, kujiamini tu. Afu ukiamini kila unachokifanya, unafika unapata.
Miss Tanzania imetangazwa itafanyikia Dodoma. Umejisikiaje ulivyosikia kwamba Miss Tanzania inafanyikia Dodoma na wewe tayari umeshinda Miss UDOM?
Kwa kweli hiyo ni opportunity nzuri sana kwa hasa hasa kwa chuo chetu, kwa sababu kama walivyosikia tulivyotangaziwa na Chief Judge hapo ya kwamba washindi wa Miss UDOM Top 10 wanaingia moja kwa moja katika Miss Kanda ya Kati. Kwa hiyo ina maana hapo tumeshapata nafasi, tunaingia Kanda ya Kati na mimi nikiwemo, and Mungu akijalia huenda nikashinda Miss Kanda ya Kati nikaenda Miss Tanzania ambayo itafanyikia hapa hapa na kitangaza chuo changu. Ndio.
Pia mgeni rasmi kwamba ametoa zawadi, ametoa fursa pia kwa wote ambao wameshiriki. Umeipokeaje hii?
Kwa kweli kwanza ningependa kumshukuru mgeni rasmi. Unajua sio kila kutoa, wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri, si ndio? Inaweza ikawa hata kama akatoa ni kidogo ama, lakini kwa nafasi ambayo ameitumia yeye ni kama ametumia kuweza kuinua jamii yake, kwa sababu sisi ndo jamii yake na sisi ndo vijana ambao tupo sasa hivi tunachipukia, si ndio? Kwa nafasi ambayo yeye ametupatia sisi moja kwa moja inaweza kutupromote sisi kufikia malengo yetu hapo baadaye ambayo tunatarajia. Kwa hiyo kwa hilo ningependa sana kumshukuru mgeni rasmi.
Mamisi wengi wanavyoshinda huwa wanapewa vitu mbalimbali ili kuweza kutangaza sifa ya nchi au sifa ya sehemu yeye aliyopo. Vipi kwako, umejipanga vipi kutangaza fursa ambazo zinapatikana Dodoma na mikoa jirani, especially Tanzania kwa ujumla?
Kama walivyosema, fursa tunapewa, si ndio? Kwa hiyo katika hizo fursa ni kuitumia tu fursa vizuri. Unajua wanasema golden chances never come twice, eh? Kwa hiyo pale inapotokea fursa, inabidi tu itumie vizuri. Ukitumia vizuri, basi naamini tutafanikiwa.
Malengo yako hasa ni nini?
Kwa kizungu tunasemaga multipurpose, eh? Mimi ningependa sana hapo baadaye nije kuwa mwanasiasa mzuri tu, lakini pia mwanamke ambaye nitakuwa mfanyabiashara. Mbali na hapo, ningependelea kuwa model na beauty queen ambaye nitakuwa naweza kuwasaidia vijana wenzangu katika jamii yangu kuweza na wenyewe kufikia malengo yao.
Kwa nini ile la mwisho lisingekuwa la kwanza alafu la kwanza lingekuwa la mwisho?
Vyote kwangu ni sawa. Unajua, unaposema unataka kuwa politician, sawa. Unaposema unataka uwe beauty queen, of course mpaka sasa hivi nimekuwa beauty queen wa UDOM, si ndio? Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na uzito wake, sawa. Nikiwa beauty queen, nimefanikiwa kuwa beauty queen, mimi kwangu nimefikia lengo ambalo nilikuwa nahitaji. Nikiwa politician pia nimefikia lengo ambalo nilikuwa nahitaji. Unajua katika philosophy tunasema kwamba a philosopher is the one who leads a philosophical life. Kwa hiyo naweza nikawa siko bungeni, lakini mimi tayari ni mwanasiasa. Yeah.